Itenya huwa na tarehe na mashabiki wake katika mkahawa huu. Kama wengine, ninavutiwa na mtindo wa muziki na sina budi ila tu kujumuika naye katika kutingisha mabega. Kwa wale wasiomfahamu, Julius Itenya ni mmoja wa wanabendi wa Phonotex tangu mwaka wa 2004 iliyoimba kibao maarufu cha Mukangala.
Mukangala uli khutsa noli musumba nomba mukangala wenyanga uri wamanya Rosirita liposiho ani mushere wabene.
Mwaka wa 2004 nikajiunga na bendi ya Phonotex, Success Band. Ilikuwa ya mzee marehemu Jacob Luseno. Basi kuanzia hapo ndio Luseno akanifunza muziki na nikawa mwanamuziki.
Julius Itenya, kama anavyonieleza, alianza muziki mwaka wa 1989 bila mafanikio, lakini aliuenzi muziki huu wa mtindo wa isikuti tangu jadi.
Bendi nyingi wakati mtu anakufa huwa zinakufa. So nimeshika ushukani nikiimba kutoka Luseno alikufa 2006 January. So kutoka hiyo mwaka mpaka saizi ninaendelea nikiimba, nikitoa rekodi zingine.
Mbona hawajatoa vibao ambavyo vimevuma kama kibao cha Mukangala kilichotolewa mwaka 2003?
Tuko na nyimbo kubwa kubwa ambazo zinafuata Mukangala, lakini Mukangala naye imekuwa na message yake ilikuwa juu zaidi, na sababu inafanya mashabiki ama watu wasione ziko juu sana ni vile mimi naendeleza muziki wa marehemu Jacob Luseno.
Mbali na kuwa vibao vyao vimevuma sana humu nchini, baadhi yake vimevuka mipaka ya nchi.
Hizi nyimbo zetu tumezitunga kwa njia ya utaratibu, na mimi venye ninaamini, najua zinaenda mpaka ng'ambo, kwa sababu tumekuwa na marafiki wetu ambao wako ng'ambo, tunaona wakituletea majibu tukitunga.
Hata hivyo, yeye kama kiongozi wa bendi wa Phonotex ananieleza baadhi ya changamoto anazokumbana nazo.
Changamoto ya kwanza ambayo tulipitia ni kubadilisha marafiki wake kukuwa marafiki wangu ama marafiki wetu. Tulifanya kazi, yani tulichukua muda ndio tena marafiki wabatilike. Wakati tunacheza muziki tuko na vitu nyingi. Unaweza enda kucheza muziki, kuperform kwa kilabu fulani ama kwa hoteli fulani. Ukimaliza, mtu kama manager unaweza kuta hayuko. Sasa unashindwa venye utalipa musician wenzako. Vitu kama hizo ziko nyingi sana katika kilabu zetu za hapa Nairobi. Hata mashinani kule mambo hufanyika kama hiyo.
Na mipango yake ya siku za usoni?
Nipate manager wa bendi ama mdhamini ambaye anaweza kusaidia bendi. Unajua hatuna hiyo, lakini wakati tutapata hiyo, nitapanga vile musician wangu venye watakuwa wakipata mshahara mwisho wa mwezi.
Mbali na muziki, kuimba kwake kwa muziki wa asili ya Kiluhya, Julius Itenya ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili anazoimba kwa mtindo wa isikuti na ni baba wa watoto watano na seremala, kazi aliyoifanya kwa miaka 18.
Muziki ni kazi na inatupea riziki yetu ama mkate wetu wa kila siku. Najua muziki ni kipawa. Muziki ni talanta ambapo huwa mtu hukuwa akiwa naye.
Ni takriban miaka 7 tangu Jacob Luseno kuaga dunia na kumwachia uongozi Julius Itenya, ambaye kwa sasa ameshikilia bendi hiyo ya Phonotex na kutoa vibao 40. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Kimasomaso.
Ochonya sana.